Jambo jingine la 12 katika mikhalafa ya kisheria, hafidhakunna Allah, ni nahyu almar'ati an tasuma tatawuan idha kana zawjuha hadiran illa biidhni. Ni suala mwanamke kukatazwa kufunga saumu ya sunna pindi itapokuwa mume wake yupo mjini, kwa maana mume wake yupo hadhir, yani hayuko safari, yuko naye, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake huyo mume. Nahyu almar'ati an tasuma tatawuan, kukatazwa mwanamke kufunga saumu ya sunna yoyote ile ya sunna, idha kana zawjuha hadiran, pindi atapokuwa mumewe yupo, illa biidhnihi, ile ni kwa idhini yake. Yani wewe usiamue tu leo ninaamka na saumu, ima nafunga yaumul ithnain au yaumul khamis, au kaamua leo nafunga ayyamul bidh, au kaamua leo naanza kufunga siyam Daud, ukafanya hivyo bila kumtaka idhini mumeo, wakati mume wako yupo hajasafiri, uko naye nyumbani, jambo hilo halitofaa. Fala yajuzu lilmar'a an tasuma tatawuan idha kana zawjuha hadiran, haifai kwa mwanamke kufunga saumu ya sunna ikiwa mumewe yupo, illa biidhni, isipokuwa idhni ya mumewe. Na haya yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo rawahu Imam al-Bukhari, pia hadithi hii ameitaja Imam an-Nasa'i rahimahumullah ta'ala, min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala la yahillu limra'atin an tasuma wa zawjuha shahidun illa biidhni. Asema Mtume alayhi salatu wasalam, haihalaliki kwa mwanamke kufunga hali ya kuwa mumewe yuko hadhir, illa biidhnihi, isipokuwa idhini yake. Wa fi baadhi riwayat inda Ahmad wa Abi Daud, na kwenye baadhi ya riwaya kwa Imam Ahmad na pia katika Sunan ya al-Imam Abu Daud imekuja illa Ramadhan, isipokuwa Ramadhan, kwa maana saumu ya faradhi. Hii sasa utafunga hata kama hujamuomba idhini mumeo, na hutaki kumuomba idhini. Inapokuja Ramadhani na wewe ni Muislamu mzima kabisa, huna udhuru wowote, watakiwa ufunge ni mamoja, mume wako ameridhika au hakuridhika, kwa sababu hii ni faradhi. Ama saumu ya sunna fala, watakiwa wewe umtake idhini mume wako, ewe mwanamke wa Kiislamu. Maana mara nyingine ikawa mume wako anakuhitaji na yeye ana haki zaidi na wewe, lakini wewe ukajikuta umefunga, ndio mtu wa ibada tena, na mume unakuta yupo na unatakiwa umhudumie kwa huduma mbalimbali. Hili jambo si la sawa sawa. Wa amma idha samaha laha zawjuha bisiyam tatawuan au lam yakun hadiran indaha au lam yakun laha zawj fa innaha yustahabbu laha an tasuma tatawuan. Wanasema wanawachuoni, ama ikiwa mume wake atamruhusu yeye kufunga saumu ya sunna, au ikawa hayupo, labda ametoka safarini huko hayupo, na au pengine ni mwanamke ambaye hana mume, basi yapendeza sana kwake kufunga, na hasa anapokuwa ni mwanamke kijana, mabinti kama nyinyi ambao hamjaolewa, watakiwa mfunge sana, kwa sababu saumu ina kheri na nyinyi. Lakini inapokuwa tayari uko chini ya mume, ukitaka kufunga sunna ni lazima umtake idhni. Na mnaona Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha mara nyingine akichelewesha kulipa Ramadhani mpaka mwezi wa Shaaban, anachelewesha kulipa funga zake za Ramadhani, anakuja kuzilipa katika mwezi wa Shaaban. Na alipoulizwa akasema ni kwa sababu alikuwa akimhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingine anachelewesha kufunga kwa sababu ya kumhudumia Mtume alayhi salatu wassalam. Hawa ni wanawake waliojua nafasi ya waume zao. Kwa hivyo katika mambo ambayo ni ya kimakosa, enyi wanawake, ni kufunga saumu za sunna ikiwa mumeo yupo na hujamtaka idhini. Wala usifikiri huu ni utumwa, hapana, hii ni sheria. Muombe idhini mumeo. Leo mimi mume wangu wamwambia nataka nifunge leo Jumatatu sunna, wasemaje nifunge? Ah bwana funga, basi wafunga. Hapana, wewe usifunge leo, waacha. Hiyo ndiyo sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam.